Well, ningetaka kutoa hii statement kwa Kiswahili, nilitoa na Kikuyu, ikawa watu wengi walikuwa wangetaka kusikia pia kwa Kiswahili, na mambo ambaye niliangazia, mambo nyeti, ni mambo inahusu mtu mmoja alikuwa kwa redio leo, anaitwa Njenga Mungai. Njenga Mungai anaanza kupigana na ile mipangilio tuko naye, wale watu tuna hustle kwa kufikiria mambo ya region yetu na county yetu itaweza kuwa coordinated namna gani, na wa deputy president who is going to be a president wa tano wa nchi hii ya Kenya 2022 ambaye tunamsupport. Tuliangalia na niambie Mungai aweze kuelewa na watu wale wako nyuma yake, aelewe kwa njia mzuri. Sisi tuliangazia watu wote wale wanataka kusimama presidential, kaangazia Raila Odinga, kaangazia Mudavadi, kaangazia Kalonzo, hata mwingine anaitwa Weta, lakini huyo hata si wa hiyo group. Na sisi tunaona ile mtu tutakutana naye na kupambana naye ni Raila Odinga. Hawa wengine wote tukaona mipangilio ni tofauti. Na kwa hiyo watu yote, hakuna mtu alipigia Uhuru Muigai Kenyatta kura, hakuna. Nobody voted for Uhuru Muigai Kenyatta. So hatuwezi kuwa tunapiga ile mtu alitusaidia ama alisaidia rais wakati alikuwa na need. Rais hakuenda kwa Ruto kwa kitu kingine, alienda kwa sababu he had a number na akamfanyia kampeni ya kutosha. That is the word. Na wewe Njenga Mungai ulikuwa ODM. Sasa mimi nasikia leo asubuhi naenda kwa redio kwenda kusema ati sisi kina Ngunjiri na nani tumekuwa mandated na nani. Sisi we are mandated by the people. Sisi tumechaguliwa bahati. I'm the chairman of MP of Nakuru County. Mimi. Wewe ulichaguliwa mara nne. Ulifanya nini? Ni kupiganisha Wakikuyu na Wakalenjin. Our children died on the time of your leadership. Wengi sana kwa sababu ya incitement. We lost so many people. Kama sasa unasema huko kwa ile serikali huko na unasaidia, si usaidie ile watu wako Mau, wako Likia, wako Eljoro, wako Elburgon, wale wanakaa bila makao, ili uonekane you are good leader. Talk about it. Uzungumuze utawafanyia namna gani? Hiyo ndio mambo tunazungumza na Deputy President. Sisi tunasema serikali yake ikikuja, ile watu yote walifukuzwa kutoka forest, kutoka Likia, Mau, Njoro, Elburgon, Molo, lazima tu negotiate na yule mtu tunaona ataweza kuwa president ya nchi hii. Hiyo watu watafutiwe makao ili wakae kama watu wengine. Sasa wanaanza kusema nyep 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 na ijulikane kitu gani unazungumzia. Wewe kazi yako umewacha kuwa broker. You're just a broker. You are looking something for your stomach. 20 years. Can you tell us what you have done for 20 years? Wakati ulikuwa mjumbe. Na baada ya hiyo again umejaribu 20 years. Na 20 years hujapewa kitu. Hujapewa kura. Unasimama na ODM, unasimama na nini? Let me tell you, Njenga Mungai, your time is gone. You have to accept your time, it is gone. Jipangie maisha ingine ama utafute kazi ya kuajiriwa na hakuna kazi utaweza andikwa wewe, kwa sababu wewe hauna mwelekeo. Mwelekeo wako ni siasa ya kupiganisha watu. Sisi tumechaguliwa. I'm elected by people baadhi. Hii ni term ya pili. Wewe umechaguliwa na nani? Kama unapigana na hiyo mambo, ni nani walikutuma ukapinge? So, lazima ikuwe ni Raila Odinga alikutuma kwa sababu hujachaguliwa. You have nothing. Tena ile miaka unaye, sitaki kwenda zaidi. Mambo ya maisha yako mpaka pahali unakaa saa hii. Mtu amekaa akiwa mjumbe 20 years. I don't want to go deeper, but I will come to go deeper on that. Maisha yako wachana na sisi. Kama yuko na Raila Odinga, go and negotiate with Raila Odinga. Raila Odinga can also be a president. Mzungumze na yeye mambo ya Nakuru County na mambo ya nchi itakuwaje, which is a good thing. Sasa ni kitu gani pilipili sio mdomo yako inakuwashia nini? Na kurukaruka kusema oh, hiyo radio zinakupea nafasi ya kufanya hiyo. We know them. We know where they belong. Na hii nchi hatutamalizia. We are counting days. Saa hizi tunahesabu siku kama wakati mtu yuko kwa jela anahesabuaga kila siku, ikipungua anajua imepungua. And what we are saying, tunasema Rais Muigai Kenyatta na chama yake ya Jubilee ile tuko wakiwa na deputy president wamefanya kazi. Hatusemi hawajafanya kazi, they have worked. But we are saying kuna katiba ya nchi inasema lazima kuwe na uchaguzi. We are planning for the better candidate, ule ataweza kuja kusaidia sisi na ule ataweza kuunganisha Kenya. Na watu wa Marakwet watamuona, wapeane views zao, watu wa Kericho, watu wa Kakamega, watu wa Mombasa, watu ya Western, watu wale wengine kama ni kwa pande ya Ukambani, pande ya Meru.
Pande ya Chuka, pande ya kila mtu, akiona yule candidate anafaa, go negotiate with him na umwambie ni vitu gani unataka. We are talking about pyrethrum hapa kwetu. The pyrethrum yetu itoka kwa serikali irudi kwa mkulima, vile ilikuwa mbeleni, watu walikuwa na pesa. Tunazungumzia mambo ya kubomolea watu, kama tutaunga yeye mkono, hatutaki kuona watu wakibomolewa ovyo ovyo vile anabomolewa hapa Nakuru. Wako na agreement ya railway station ya kufanya kazi na wamelipa millions and millions of money, inakuja wanabomolewa na hakuna pahali wanaenda kukaa. Tangu siku hiyo mpaka saa hii watu wakakuwa wamesurvive, watu wakakuwa na pesa ya kujisaidia na mambo ya dawa ya corona, vitu ya kutumia hakuna. Imebomolewa kutoka Nairobi kuja mna hii. Tunasema watu Nairobi, mambo ya watu Nairobi kubomolewa, there must be a system. Hata kama shamba sio yao, there must be a system, kwa sababu hiyo watu ndio wanaongoza kwa kupigia kura kwa serikali, na ni wananchi wale tunaongoza kama wale wengine wote. Those are the things we are saying. Mambo ya Hawkers Town kukimbizwa kama watu ni kama hata umbwa haikimbizwi namna hiyo. It's wrong. Mambo ya stage, we have no problem. But let the people of stage, watu ya matatu, watafutiwe pahali itengenezwe mzuri, pahali kuna shade, kuna choo, ili wafanye kazi yao na wanalipa kodi. Lakini huwezi kuwa watu wanalipishwa kodi and they are not getting the services. Wewe Njenga Mungai, what are you talking about that? Nothing. Tumbo yako tu kukimbia huko kwa Raila, kukimbia huko mahali ingine upewe pesa. Your time is gone, Njenga Mungai. Go and relax. Don't push us so much kwa mambo ambaye haiwezi kukusaidia. Na wale wengine.